Uhali gani mwana michezo mwenzangu, uhali gani mwana soka mwenzangu. Kama ni mara yako ya kwanza basi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu, lakini pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa na mijadala mbalimbali ya kimichezo. Bwana, hii wiki imekuwa ni ya kelele nyingi kwa marefari wa hapa nchini Tanzania baada ya kuhusishwa katika michezo miwili ya ligi kuu Tanzania Bara NBC. Mchezo wa kwanza ukihusishwa Azam Football Club dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mchezo namba 2 ukihusishwa mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons. Tukio kama linavyoonekana hapo, ino tukio namba 1, lakini tukio namba 2 ni hili hapa ambalo linamuonyesha mchezaji amefanyia obstruction ndani ya boxi. Lakini pia tukio ambalo namba 1 ni hili hapo ambalo nimekwisha kuambia, lakini pia lingine ni la Pa Omar Jobe katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam. Bwana, wewe unaona ni hukumu gani ambayo itawafaa waamuzi wetu ili kwenda kujirekebisha zaidi na kufanya vyema katika mechi zijazo ama zinazoendelea, basi katika msimu ujao waweze kufuta makosa hayo. Angalia makosa haya ambayo yamefanywa na mwamuzi Ramadhani Kayoko, lakini pia katika mchezo wa Young Africans pia dhidi ya Tanzania Prisons Arajiga alifanya makosa hivyo hivyo katika michezo hiyo. Bwana, yapi maoni yako juu ya mjadala ama matukio haya ambayo yanaendelea juu ya marefari wetu wa hapa nchini Tanzania wakichezesha mechi vibaya na kugharimu baadhi ya timu ndogo, lakini pia kuzifeva timu kubwa za Simba na Yanga? Shusha maoni yako na uniambie adhabu gani inayofaa marefari wetu hawa ili wajifunze zaidi. Na bodi ya ligi kupitia kamati ya marefari watu wanasubiri adhabu zao. Bwana, yapi maoni yako? Usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.